Abrahman Musa, Jonas Kude, fanya safari, Gadiel Michael ingiza ndani boli ile, Captain Bocco! Kulu Kitanta Mantetele, Kulu Kitanta Mantetele. Na hakika kumwona pia John Bocco Papa Johnny Johnny, yes Papa, beating Ruvu Shooting again, yes Papa, ndicho anachokifanya. Amelevel scoreboard kwake na Clatous Chota Chama akiandika bao la nne kwa
Mwenda anamwekea Henok Pape Osmani Sako. Sako bado nafasi nyingine nzuri sana ile, cheza Kadedi bado. Oh yes! Funguo imetoka, funguo imepatikana, ni kutoka kwa yule yule mfalme wa Estadio de Benjamin Mkapa. Kadi ya njano kwa Joseph Majagi kwa Simba Sports Club kupata bao. Israel Patrick walipiga msako, utatoa utoi. Hii ni kama vile mtu amekupiga ngumi ya sikio nawe unampa ngumi ya jicho, akikwambia umeisikia hiyo, unamwambia umeiona hiyo. Henock Inonga, Pape Ousmane Sakho alijaribu kunyunyiza shuti la ndani kule. Wakati huo MK14 aliingilia mchezo, wakajikanyaga vigugumizi keke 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 miguuni. Mwamba Lusaka akafungua ile death rock na kuweka bao la uongozi. Simba wakapata bao pale. Alipoteza balance Chris Kepe, Chama ameenda kufungua, mwamuzi akasema weka ngoma kati, ni bao la uongozi 1-0 nao. Tazama katika nafasi hiyo Israel Patrick, tazama wakati mpira unatoka kwa Sako, ukiona mchezaji ambaye kwanza ameugusa atakuwa ameua offside. Sako Pape Osman alicontrol mpira ule awali, MK14 alikuwa ameotea, lakini huu mpira umetoka kwa nani? Tazama katika engo hiyo, aliugusa mchezaji wa Mbeya Kwanza na kuwa offside, ni clear goal. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bao.
Bali Enoch Inonga, Chama Clatous, Gadiel Michael, Mwega cross, Bocco! Ruvu Shooting wanakutana na El Nino kwenye first half. Gadiel Michael amechonganisha waya, umeme uliowaka ni gridi ya taifa. Tizama namna ambavyo ilinyongwa boli ikawa own goal. Limchachafya vizuri sana Michael Masinda. John Bocco hakuwa na chaguo zaidi ya kuweka mwenyewe kimiani. Ngoma imekwenda ikakwama. Mohamed Maka.